Naam, hali gani mpendwa mtazamaji wa ABJ TV, na leo tunakuletea kipindi bomba kabisa kiendacho kwa jina la Inside the House. Katika kipindi hiki tutakuelezea masuala na matukio mbalimbali ya kihistoria ambayo yamekwisha kupita, haswa yale ambayo yalikuwa yakileta mkanganyiko na sitofahamu ndani ya vichwa vya watu na wasomi wengi hapa duniani. Mfano, kwa sababu gani Waafrika tumeachwa nyuma sana kimaendeleo na wazungu? Hasa ukifuatilia historia yetu sisi Waafrika ndio watu wa kwanza kugundua baadhi ya mambo ambayo ndio muhimili wa maendeleo katika uchumi wa nchi hizo za ughaibuni. Kwa mfano, sisi Waafrika ndio watu wa kwanza kugundua moto, lakini pia vile vile sisi ndio watu wa kwanza kugundua chuma. Sisi Waafrika ndio watu wa kwanza tuliogundua kuandika, bila kusahau kwamba sisi Waafrika ndio watu wa kwanza kuanza kuchimba migodi, lakini pia sisi ndio watu wa kwanza kuanza safari za masafa marefu. Lakini umeshawahi kujiuliza pia kwamba ni kwa sababu gani watakatifu mbalimbali, haswa wale ambao Mungu amewapa karama ambazo zipo nje ya upeo wa kibinadamu, hawajumuishwi katika orodha ya Guinness World Record? Yaani hii ni orodha ya watu ambao wana uwezo wa kufanya mambo ya ajabu yaliyopo nje ya tabia za kimaumbile. Mfano, Mtakatifu Padre Pio alipewa karama au uwezo na Mungu wa kuweza kuonekana maeneo tofauti tofauti katika wakati mmoja. Lakini pia Padre Pio alikuwa ana uwezo wa kutabiri matukio. Nikumbushe mpendwa mtazamaji, mwaka 1947 Padre Pio alimtabiria Karol Wojtyla, kwa kipindi kile alikuwa ni frateli, kwamba atakuja kuwa mtumishi wa ngazi ya juu kabisa ya kanisa Katoliki. Lakini pia vile vile Padre Pio alikuwa ana uwezo wa kumsoma mtu akili au ana uwezo wa kusoma mawazo ya mtu au kwa Kiingereza wanaita mind reading ability, kiasi cha kwamba wewe ukienda kuungama kwake alikuwa ana uwezo wa kukwambia dhambi fulani na fulani umeiacha, ungama basi kijana, usije ukaingia motoni. Vile vile, mpendwa mtazamaji, umeshawahi kujiuliza ni kwa sababu gani dini ipo? Nani ameleta dini na kwa sababu gani? Je, dini imeletwa na Mungu au mwanadamu? Na kama imeletwa na Mungu, basi ni kwa sababu ipi kwamba watu wanakuwa na imani tofauti tofauti, au kwa sababu gani kunakuwa na dini tofauti tofauti zilizo na imani tofauti tofauti? Na cha ajabu sana, baadhi ya hizo dini ndani mwake kuna madhehebu tofauti tofauti yaliyokuwepo na imani zinazokinzana. Na je, kama imeanzishwa na mwanadamu, basi ni kwa sababu gani tunamwelekea Mungu? Kila ombi tunalosali tunaelekea Mungu au miungu tunayoiamini kwamba itatusaidia katika matatizo yetu mbalimbali. Kwa nini tusifikie hatua ya kuweza kuishi bila kuwa na imani za kidini au bila kuwa na imani kwa Mungu au miungu? Kwa nini tusiwe na imani kwamba kila kitu kinawezekana bila dini? Hayo Na mengine mengi tutakufafanulia na kukuelezea kwa kina kabisa hapa katika kipindi hiki cha Inside the House. Kutana na kikundi cha Mosha Brothers aka Brother Joe pamoja na mtaalamu hapa Albert. Tutakuelezea kwa kina juu ya uhalisia wa wakati huo ukilinganisha na uhalisia wa sasa na kuweza kukupa mwangaza wewe mtazamaji, nini cha kufanya ili kuweza kuishi katika dunia hii ukiwa una uelewa wa kutosha juu ya mambo ya kale ukilinganisha na mambo ya sasa hivi. Basi usikose kufuatilia kipindi chetu kinachokujia moja kwa moja katika chaneli yetu ya ABJ TV kuanzia siku za Jumatatu mpaka Ijumaa saa 11 mpaka saa 12 jioni. Imeandaliwa na Albert John. Asanteni mpaka siku nyingine.